Na maonjo,
Una dhiki na maonjo, una mashaka pia,
una mashaka pia, haifai kufa moyo,
haifai kufa moyo, atasikia.
Kweli hakuna
Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia,
wa kutuhurumia, oh, atujua,
atujua tu dhaifu, maombi asikia.
Oh, hakuna
Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia,
wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu,
atujua tu dhaifu, maombi asikia.
Oh, Yesu kwetu,
Yesu kwetu ni rafiki, kwambiwa haja pia,
kwambiwa tukiomba kwa Babaye,
tukiomba kwa Baba,
oh, maombi,
maombi asikia,
lakini
lakini twajikosesha, twajitweka vibaya,
twajitweka kwamba tulimwomba
kwamba tulimwomba Mungu atasikia,
lakini
lakini twajikosesha, twajitweka vibaya,
twajitweka kwamba tulimwomba.
kwamba tulimwomba Mungu atasikia.
Je, unayo hata
Je, unayo hata nguvu?
huwezi kuendelea,
Huwezi kuendelea, ujapodharauliwa,
ujapodharau, ujaporushwa pia,
ujaporushwa pia,
watu wangekudharau,
watu wangekudharau, wapendao dunia,
wapendao kwambata mikono,
kukwambata mikono,
watasikia.
atasikia.
Kweli watu wange
Watu wangekudharau, wapendao dunia, kukwambata mikono,
wapendao watasikia.
atasikia.
Oh, watu wangekudharau,
Watu wangekudharau,
wapendao
wapendao dunia,
kwambata mikono,
kukwambata mikono,
watasikia.
atasikia.
Oh, watu wangekudharau,
Watu wangekudharau, wapendao dunia,
wapendao kwambata mikono,
kukwambata.
Wakati mwingine, siku nyingine, Mungu wa mwanzilishi ametuleta mbele zake kulisikiza neno lake. Kabla ya hayo yote, karibu tumtukuze Mungu wa mwanzilishi kwa mengi ametutendea, ametulinda tokea asubuhi hadi tumefika majira na wakati wa saa hii. Ninaye baba yangu asiyeshindwa kamwe, kwa kweli yeye hashindwi. Ametutetea na mengi, ametulinda na maajali, ametulinda na moto. Kwa kweli yeye hashindwi na lolote. Karibu tumtukuze Mungu wa mwanzilishi. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh Yesu ni baba
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, Yesu ni baba,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, Yesu ni baba,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
naimba na ujasiri,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
naimba na ujasiri,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, Yesu ni baba,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
naimba na ujasiri,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Hata wanicheke, hata wanisimange, hata wanitoroke, hata wanitukane, oh, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, Yesu ni baba,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, hata wanicheke, hata wanisimange, hata wanitoroke, hata wanitukane, oh, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Hata wanicheke, hata wanisimange, hata wanitoroke, hata wanitukane, oh, Yesu ni baba yangu
Asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Imara.
Asiyeshindwa.
Oh, nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa
Daima na ujasiri.
Baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Imara.
Asiyeshindwa.
Oh, nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa
Nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Baba.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa
Imara.
Asiyeshindwa.
Imba nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa
Nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Baba.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa
Imara.
Asiyeshindwa.
Oh, nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa
Nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Baba.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa
Imara.
Asiyeshindwa.
Imba nina baba.
Baba yangu asiyeshindwa
Daima na ujasiri.
Baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Baba.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa
Imara.
Asiyeshindwa.
Receive.
Ndio tukasoma katika Mithali 5,
That's why we read from the book of Proverbs chapter 5.
tulianzia hapo 12,
We began from verse 12.
ukasema jinsi nilivyochukia maonyo, lakini ukianza kutoka mstari wa kwanza, maana yake Suleiman alikuwa anaonya watoto wake.
And it said how you hated the warning. But when you begin from verse 1, that is Solomon warning his children.
Anasema mwanangu, ukianza mstari wa kwanza, mwanangu sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu,
He's saying that my son, attend unto my wisdom and bow thine ear, that you may get my understanding,
pate kulinda busara,
that you may regard the discretion,
busara upate kuilinda,
that you may regard discretion,
na midomo yako ihifadhi maarifa.
and that thy lips may keep knowledge.
Sasa ukiendelea huko chini huko, anasema ili usije mabaya yakakupata, uovu ukakupata kwa kutoshika maagizo haya nikwambiayo.
So if you continue reading going down, he says for you not to copy, or don't copy evil things to come to you, or maybe any evil to come to you, because of not taking these instructions I'm giving you.
Usije ukafika mahali ukasema nimeshikwa na mabaya haya, maana sikukubali maonyo, nilichukia maonyo.
Do not reach to a point and say, oh, this evil have come to me because I didn't take the reproof. I hated the reproof.
Ukianza mwenyewe kusoma kutoka mstari wa kwanza,
If you begin reading from verse 1,
maana yake anaonya,
the meaning that is he's saying,
anasema usiposikiliza maonyo yangu haya, mwanangu wewe, na mawaidha anayokuambia,
if you don't take my instructions, my son, all the instructions that I'm telling you, then evil things will come upon you.
mabaya yatakujia. Usije kesho ukasema
Or maybe less tomorrow you may say,
nilichukia maonyo mimi na kudharau kukemewa na babangu na mamangu, ndio maana haya mabaya yamenipata,
I hated the instructions and despite all the reproof by my father and mother, that's why all this evil have come upon me, because I didn't like the teachings.
maana sikupenda mafundisho. Haleluya!
Hallelujah.
Katikati ya kusanyiko watu wana furaha, wewe unahuzunika.
So in the midst of the congregation, people are rejoicing, but then you are sad.
Ibaki sasa ni majuto, kwa sababu mimi siku za maonyo.
Now you are regretting because you didn't listen to the instructions.
Na Waswahili husema majuto ni mjukuu.
And the Swahili say regrets are coming after.
Ndio tuko hapa, amani tulionayo tuliiona
That's why we are here. The peace that we have, we saw it
kwa kupenda Mungu wa mama mwanzilishi, kwa kuheshimu Mungu wa mwanzilishi na mwanzilishi wake.
because of loving the God of the founder mother, by honoring the God of the founder and the founder herself.
Amen.
Amen.
Nyumba hiyo tuliipa heshima, mwanzilishi akiweko.
We gave a lot of regard to that house. When the founder was there, hallelujah.
Haleluya. Na ili tuendelee kuona mema, Mungu anatuangalia.
And for us to continue to see good, God is looking at us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatuangalia.
God is looking at us.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile tulivyoipa mwanzilishi heshima pamoja na wanyumbani mwake, hata awe mdogo awe mkubwa, tukaishi na hofu na heshima.
The way we honored the founder, together with the people in his house, big ones and small ones, and we fear them and a lot of honor.
Hata ukaona unyonge gani, tunaheshimu.
Even if you see any weakness, but see we are honoring.
Basi mwanzilishi alienda kupumzika, lakini ili tuendelee kuona amani,
So truly the founder has gone to rest. But for us to continue seeing peace,
Tuendelee kutambua hivyo.
We have to continue recognizing this.
Lakini tukaingiwa na kutopenda vile tulivyopenda siku zile, tukaona Mungu anafanya kazi, tukaondokewa na heshima vile tulivyoheshimu siku zile, bila kutambua kuna nini kuna nini,
But if we don't love the way we loved those days, and we saw God working with us, if that honor goes away from us, and the way we honor like those days, without recognizing there is what and what,
Mungu yule aliyefanya kazi wakati huo atafanya kazi na sisi.
then that God who did the work at that time will do the work even with us now.
Tutakuwa kweli katika kusanyiko,
We will truly be in the congregation, but then you find that the problems which you had faith in, when they come, don't fear again.
lakini uone ya zile shida tulizokuwa na imani nazo zikija hata hatuogopi tena. Tunaamini tukiomba Mungu atasikia.
We believe when we pray, our God will hear.
Utaona zikija ni wasiwasi na hofu.
You find that when they come, you have a lot of fear and worries.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa hata upungufu gani ukaja,
Whatever deficiency or whatever lack come to you, we had faith that the God of will do it.
tuna imani Mungu wa mwanzilishi atafanya, Mungu wa mama atafanya.
God of the founder mother will do it.
Amen.
Amen.
Lakini tuingiwe na kutopenda sasa.
But now, because no loving has come unto us,
Utaona shida ikija, upungufu ukija, ile imani ya kungoja hakuna.
you find that when a problem comes, when any lack comes to you, the faith of waiting is no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Itoke wapi?
Where does it come from?
Ni Mungu yupi akututie nguvu kuamini, kungoja kwamba Mungu atafanya kesho?
And which God will strengthen us, that we may believe and wait until the time God will do it.
Utaona ni wasiwasi, ni kuona kutofaulu.
You find that we are filled with worries. You find that no success.
Kwa nini?
Why?
Maana Mungu ametuacha.
Because God has forsaken us.
Tumeacha kupenda, tumeacha kuheshimu, tumerudi kunung'unika, tumerudi kulaumu.
We have stopped loving. We have stopped honoring. We have begun murmuring. We have begun blaming.
Mahali tulipopapenda leo tumerudi kulaumu.
At a place that we loved, today we are blaming.
Utaona wasiwasi umeingia.
You find that a lot of worries is coming to us.
Amen.
Amen.
Ukipungukiwa huoni Mungu atafanya.
If something is lacking, you don't see that God will do it.
Haleluya. Huoni Mungu kesho atafanya.
Hallelujah. You don't see that God tomorrow will do it.
Waona nitafanyaje?
You find that, what do I do?
Kinachofanya kazi ni imani.
Then the thing that is working is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tumeachiwa hawa ndugu zetu hawa.
So they're left to us as our brothers.
Hawa ni ndugu zetu, hawajui duniani huko.
These our brothers never know the world.
Hata ukamwambia nimekushtaki leo,
Even if you tell him that I'm accusing you today, you tell him that I've taken you to court today.
hawa waambie leo nimekushtaki, hajui hata ukampeleka kwa wazee wa mtaa ataongea nini.
He doesn't know even if you take him to the village elders, what them to say.
Maana yeye tangu alielewa ameelewa ni amani tu.
Because from the time he was brought up, he has seen peace.
Huko kwa ongewaje, mtu ujiteteaje hata hajui.
On how people defend themselves there, he doesn't know that.
Atasema Ndegwa ndo kanitetee huko.
He'll say, Ndegwa, go and defend me there.
Osborne uko wapi?
Or Osborne, where are you?
Maana hawajui kwa mzee wa mtaa kunaongewa nini.
Because they know how you address yourself before the child elder.
Maana wao wamezoea amani tangu.
Because they are used to peace.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiona basi mtu anafanya vita, amefanya kukoseshwa.
So if you find that they are fighting, it is because they have been misguided.
Hawajui siasa, hawajui malumbano.
They don't know any politics. They don't know any confusion or argument.
Hata ukiona wanalumbana au wanafanya siasa, si yake.
Even if you see them in any argument or maybe in politics, it is not from them.
Ukichunguza kuna mtu alifanya kutia hiyo elimu hapo,
If you examine properly, there is somebody who has given them that knowledge, but this is not coming from him.
si maneno yake. Hawajui hayo wao.
But they don't know that.
Amen.
Amen.
Umwambie nimekushitaki.
You tell him that I'm accused, I'm taking you to court.
Unanipeleka wapi?
Or where are you taking me?
Pale pale tuongee vizuri.
Or let us go there and talk properly.
Nasema wandugu kaniteteni.
Then he tell brother, go and defend me.
Amen.
Amen.
Yuko tayari hata kama ni pesa ngapi atakupa, enda kaongee wewe.
He's ready to pay you for any money, but you go and defend him.
Maana lugha za huko hawazijui.
Because they don't know the language of that area,
Watu huzungumzaje kwa hawajui.
how people address themselves before the court, they don't know that.
Amen.
Amen.
Sasa ukachukia mtu kama huyu, una hatia kubwa.
So if you hate such a person,
Una hatia kubwa kwa Mungu.
you are very guilty before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Koti ni moja tu ya mbinguni hiyo.
We have only one court in heaven.
Hiyo haina wakili.
That one has no lawyer.
Ndio kile sisi sote tuipiganie.
That is now why we are all fighting for that.
Haleluya.
Hallelujah.
Koti hapa duniani hii ina wakili wa kukutetea.
The court we have on earth here, you need to have a lawyer that can defend you.
Lakini koti ya mbinguni ndio sote tutafute tusiwe na mashitaka huko.
But the heavenly court, that's why we all, that we should look to know how to have no accusation there.
Maana huko hutapata wakili.
Because you never get a lawyer there.
Ndio wao nao sasa ni wadeni wa kutafuta koti ya mbinguni,
That's why they also, they're indebted to look for that court in heaven, because there's no lawyer there.
maana huko hakuna wakili hapa. Lakini hapa duniani hapa
But on earth here,
umpeleke hapo nje hapo,
that you take him out there,
umwambie wewe umekanyaga mpaka wangu.
And you tell him, you're stepping on my boundaries.
Atakwambia chukua tayari. Unataka wapi?
Then he'll just tell you, take it.
Hili shamba lako wasema mpaka uko mpaka wapi?
Or where is the boundary?
Umwambie miguu 20, chukua.
You tell him it's 12 strides. He'll tell you, just take it.
Umtajie koti,
You mention a court to him, he just tell you to take.
chukua, hata ongeza 20 nyingine.
Or take another 20 on top of it.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hajui koti yeye, hajui kwa chifu kuna kuongewaje.
Because he doesn't know anything about the court, he doesn't know how to address himself before the chief.
Ili atetee haki yake duniani hapa, basi ni kutokee mtu wa kumzungumzia.
So for him to defend his right on earth here, then there should be somebody who can speak on his behalf.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ndugu zangu wapendwa, tuliona amani, tukaona kupona, tukaona mema kwa kutambua, kwa kuheshimu, kwa kupenda nyumba hiyo.
That's why, my beloved brethren, we saw peace, we saw the healing, and we saw the good things because of recognizing and honoring and loving that house.
Shetani asituviringe.
Now the devil should not overtake you.
Amen. Mtaona yale tuliyokuwa na imani nayo,
You find that all the things that you had faith in,
tuko katikati ya Mungu huyo huyo kweli, katika kusanyiko hilo hilo kweli, lakini uone leo hatuna imani nayo.
we are in the midst of the same God, in the same congregation, but then you find that today we have no faith in them.
Yakija tunatetemeka, hili nitaokoka aje nalo?
When they come, we are trembling. How will I be delivered from this?
Maana pale tulipopenda hata tukapata uwezo wa kuokoka, tumerudi kupachukia.
Because the place that we loved, until we got the power to be saved, we have gone back to hating the place.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuko pamoja eh?
Are we together?
Ndio ukienda hapa kwetu hapa wanasema uchone tembe, yani kione tembe, kigogo kione tembe.
That's why when you go to our place here, they are telling you, you have to be very careful. You have to be very cautious.
Kwa hivyo shetani naye mjue anarusha tembe zake pale ili atutie goli,
So you should know the devil is also playing his cards so that he can score us.
atutie goli.
That he can score us.
Hatulikubali hilo goli, tunalikataa kwa jina la Yesu.
We don't accept that goal. We are rejecting it in the name of Jesus, that we move forward in loving that place.
Tuendelee kupenda mahali pale pale. Tukipenda hawa tumependa mwanzilishi.
When we love these people, we are loving the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukisamehe hao tumesamehe mwanzilishi.
If we forgive these people, we are forgiving the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutaendelea kupona na kuona baraka na kuona amani na kila tuombalo.
So we continue getting healed and seeing the blessings and seeing the peace and everything we pray for.
Amen.
Amen.
Mungu atafanya, atafanya, atafanya kwa jina la Yesu.
Then God is going to grant it and grant it and grant it.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama hamjui shetani halali.
If you don't know, the devil is not asleep.
Mlio hapa na mlio huko nje msikie hili neno.
Those who are here and those who are out there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena alafu uje kwa pale 12.
You read for us.
Anasema ukasema, lakini hapo juu ukisoma mwenyewe hapo ni kwamba Suleiman alionya akaonya, shika hili mwanangu, shika hili mwanangu.
But when you read from verse 1,
Usije ukasema maana mabaya yamekuja katikati ya makutano, huna imani na lile, hukokoki na lile,
he warned and warned that take this, or lest you say, because now evil have come in the midst of the congregation, you have no faith in that, I am not delivered from that,
ukajuta umechelewa.
and regret that you are late.
Ni kwa sababu sipokea maonyo mimi ya baba yangu, alinikemea, sikukubali, nilichukia
It is because you never received the instruction from my father, and he rebuked me, but I never accepted it
kwa sababu hukupokea maonyo.
because you didn't receive the instructions.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee.
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko.
And say,
Amen. Tuendelee.
how have I hated instructions, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly.
Haleluya.
Hallelujah.
Usije ukajuta kesho
Unless you regret tomorrow,
kuingia mabayani,
you have gone into evil,
kukosa uwezo wa kuokoka
you are not able to be saved
na dhambi ambazo ungeokolewa nazo.
from sins that you will be delivered from.
Maana lile fundisho la kufanya ushinde dhambi likifundishwa unachukia.
Because the teaching that will make you overcome sin, when it is taught, you are hating it.
Lile onyo la kukuokoa usiende mabayani likionyo unalichukia.
The warning that can give you, deliver you, that you may not go to evil thing, you find that you are hating it.
Shetani anakupa kuchukia,
The devil is making you to hate it.
anakupa kutokuamini.
He's making you not to believe it.
Ijapo katikati ya makusanyiko
Even though you are in the midst of the congregation,
utajuta, maana mabaya yatakufuata hapo hapo.
you are going to regret because evil things are going to follow you there.
Hata watu washangae, na huyu hayo wafanyayo, na huyu hayo wafanyayo.
Until people are surprised, and all the things he's doing, and all the things he's doing.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwamba la kukufanya ushinde dhambi hiyo halikunenwa,
It's not that the word that can make you overcome that sin was not spoken, but then you are denied to love.
lakini ulinyang'anywa kupenda. Haleluya!
Hallelujah.